Taifa la Ukraine limetangaza rasmi kwamba limerejesha ligi yake ya soka katika taifa hilo, ikiwa ni mara baada ya kuzuka kwa vita katika taifa hilo na kisha kuamua kuisitisha, na sasa wametangaza kuirejesha tena ingawa vita bado inaendelea. Ligi hiyo ya Ukraine imerudi siku ya jana kwa mara ya kwanza tangu Urusi ilipovamia taifa hilo katika mwezi wa Februari. Hata hivyo, mashabiki hawataruhusiwa kutazama mpira huo wakiwa uwanjani, na hiyo ni kutokana na sababu za kiusalama. Na tayari timu za Shakhtar pamoja na Metalist zimekwisha kucheza mchezo wa kwanza katika uwanja wa Kiev Olympic. Hifadhi za dharura za kuzuia mabomu zimewekwa tayari karibu na uwanja ikiwa zitahitajika. Manahodha wa timu hizo mbili, yani Shakhtar pamoja na Metalist, wao wameelezea furaha yao ya kurejea kwa ligi hiyo, ikiwa ni sehemu ya burudani ambayo walikuwa wameikosa kwa muda mrefu. Tunazo kanuni zetu ikiwa kengele ya Italia ili wote turejee kwenye mandaki, amesema nahodha wa Shakhtar. Hapa alikuwa akimaanisha kwamba endapo kitapigwa king'ora cha kuwataka warejee haraka katika mahandaki ili kujinusuru na mabomu ama milipuko yoyote, basi watafanya hivyo kwa kuwa tayari wanatahadhari. Tuko tayari, tuna nguvu na nafikiri tutaionyesha dunia kuwa bado tupo, na kama wanavyofanya askari wetu, nasi tutapambana kwa ajili ya Ukraine, amesema nahodha huyo. Taifa la Ukraine kwa sasa lipo katika mapigano makali na taifa la Urusi, ambapo Vladimir Putin aliingiza majeshi katika baadhi ya maeneo ya taifa hilo la Ukraine, ikiwa ni sehemu ya kile anachodai kuwa ni kuhakikisha kuwa analinda usalama wa ukanda wa Urusi.